Tumepata maelekezo ya serikali, si ndio?
Ndio.
Kuna changamoto ilikuwa ya mfumo wa ununuzi wa masoko huko, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mfumo ni wa soko huria mpaka sasa hivi tulivyoambiwa. Lakini soko huria hiyo lisiwe soko holela. Lazima mnunuzi awe na kituo cha ununuzi, atumie mizani na kituo kiwe kinaeleweka. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa sababu unaweza kuruhusu akaenda kutumia huko madebe mengine wanachemsha la kilo 18, lakini limechemshwa liko kilo 25. Lakini huko mbeleni na nyinyi waheshimiwa madiwani mnaweza kutushauri zaidi. Kwa sababu kwanza kilimo cha mkataba kinaruhusiwa kwa mujibu wa sheria na mujibu wa sera ya Wizara ya Kilimo kama walivyosema wenyewe Bunge. Kwa hiyo hiyo mikataba inayoingia tuitambue kisheria, ifahamike ili kuweza kuwalinda wakulima wetu. Kwa hiyo haya mawili nitaka kwamba kuyaweka, kama kutakuwa na mabadiliko mengine tutakuja kuyazungumza, lakini kwa sasa kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mkoa wa Songwe umesimamishwa, na sio kwa zao la ufuta tu, kwa mazao ufuta, choroko, sijui dengu, sijui soya, yote haya ni soko linabaki ni soko nini? Soko huria, lakini lenye vituo. Na kama kuna mfanyabiashara anataka kutumia vyama vyetu vya msingi vya ushirika ili vimkusanyie, anaruhusiwa. Nataka nisisitize hapo, sababu mtu mwingine anaweza kuja kusema vimekatazwa. Vyama vya msingi sio mfumo wa ushirika, sio mfumo wa stakabadhi ghalani. Vyama vya msingi ni vimeundwa na wakulima wenyewe. Kama kuna mfanyabiashara ni mgeni, hana watu wa kumkusanyia, yuko tayari kuingia makubaliano na vyama hivyo kumkusanyia ufuta, anaruhusiwa kwa makubaliano yao. Na baadaye kama wanataka kwenda kuuza hata wanauzana wenyewe kwa bei ambayo watakubaliana, kwa sababu hatujaweka bei elekezi. Nasema hivi kwa sababu useme huko mtu anaweza kutoka sasa hakuna stakabadhi, akiona chama cha ushirika kama tumefuta vyama. Hatujafuta vyama vya ushirika, hatujafuta vyama vikuu, bado umesimamishwa ili kutoa muda zaidi, elimu iende kwa wakulima, faida zitangazwe na wakulima wenyewe waamue, waone mfumo wa ushirika una manufaa gani kwao, wakati na sisi serikali tunaendeleza kutengeneza fursa ambazo wanaweza kufaidika nazo wakulima wetu kupitia ushirika wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.